Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Hii hapa ndo tunasema total shutdown. And mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mtazamaji wangu, najua viongozi ambao wapo serikalini hawafurahii kinachofanyika sasa hivi, kwa sababu wao kwa upande wao walitarajia siku iwe ya kawaida kabisa, sio kama tunaelewana, kwa sababu wao kwa upande wao walikuwa wanaamini sasa eti viongozi wa upinzani ndo wanapanga maandamano na nini na vitu kama hivyo, wanapanga violence. Let me tell you something, wewe kiongozi ambaye ni wa broad based au ni wa serikali au ni wa William Ruto, Kenyans we are not even interested kwa violence. Hapana, yani leo ni siku special. Leo tarehe 25 tulikuwa tunawakumbuka wale vijana ambao walipoteza maisha yao, sio kwa kupenda kwao eti walitaka maisha yao ipotee na nini, lakini kwa kuuawa na maafisa wa polisi ambao walikuwa wametumwa na nyie viongozi. Sawa eh? Hiyo siku kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika. Kiukweli kulitokea for the first time kabisa watu wameingia wapi? Kwenye bunge kuvuruga wale wabunge, kwa sababu badala ya kutuwakilisha sisi waliamua kuwakilisha William Ruto. Na pale pale kilichotokea ni kwamba mwisho wa siku alikubali matokeo and ndio maana kulikuwa na mabadiliko hata kwenye cabinet secretaries, kwenye finance bill, lakini madhara ndio yalikuwa mengi kwa sababu watu waliuawa. Sasa wale watu ambao walikufa ni watu special kwetu sisi ambao tumebaki hapa, kwa sababu walijitolea. Unajua tena ile ilikuwa ni kama sacrifice kwa ajili ya mabadiliko fulani, na ndio maana hii siku inakuwa special. Na nimemsikiliza Kalonzo Musyoka akisema, kwa bahati nzuri tunaomba Mwenyezi Mungu kama watafanikiwa 2026, 20, I, sorry, 2027 wamefanikiwa kupata serikali, hii siku itabaki kwenye kalenda zetu. Yes, yaani mara moja kwa mwaka tutakuwa tunasherekea, tutakuwa tunakumbuka wale vijana, hivyo hivyo ambavyo tunafanyaga kwenye holidays zingine hizo ambazo waga tunazo historia nini itabaki hapa, na kila Juni tarehe 25 tutakuwa tunafanya kitu kwa kumbuka wale vijana. So jamani, tusibishane. Yani leo imekuwa ni siku kubwa, whether wanataka kukubali ama hawataki kukubali, imekuwa ni shutdown, watu hawajaenda shughuli, sio kwa kwamba tunafurahia, hapana. Imekuwa ndo hivi kabisa, watu hawajajitokeza, hata kama watu hawajajitokeza wengi kama ilivyotokea mwaka jana, mwaka 2025, but mimi naamini watu kubaki nyumbani yani ni respect enough, unanielewa, ni heshima ya kutosha kabisa kwa wale ambao tuliwapoteza. Niambie mtaa yako inasemaje? Yes, niambie kama watu wamejitokeza kwenda kufanya maandamano au vipi? Watu wanasemaje, ni one term ama two term? Kama biashara zimefunguliwa au kama bado, na kama kuna maybe kitu chochote ambacho kimetokea ambacho sio cha kawaida, unaweza ukaniambia hapa chini kwenye sehemu ya comments, tutaizungumzia. So kwenye hii video nina mambo mengi sana ya kukuonyesha apart from hizi dramas ambazo zimeendelea sehemu tofauti tofauti, tear gas ambazo zimepigwa, mabarabara ambazo zimekuwa zikizuiliwa watu wasipite. Bwana, hapa mimi nina situation update ya miji tofauti tofauti, Mombasa, Kisumu, wapi, sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho, kindly like the video, utakuwa umeni support sana, make sure na subscribe. Hapo utakuwa umetisha kinoma noma. So ndugu zangu, Nairobi County tuanze nayo kwa sababu ndo capital city na ndo mara nyingi unakuta tukiwa na shughuli serious kama hii hapa ya maandamano watu waga wanajitokeza vizuri sana. So nikupe tu kuanzia asubuhi saa 4 polisi walikuwa hawataki watu wajikusanye. Yes, unajua watu walijua watafanya nini? I mean, maafisa wa polisi walijua watu watakuja na mistake moja ambao hawakutaka ifanyike ni wakubali. Hiyo ilikuwa ni mistake kwa upande wao, yani wao wakubali watu wajikusanye. Ah, hawangekubali. So walianzia pale Waiyaki Way, mnaijua vizuri pale kuna kuwaga na nani, kuna kuwa pale karibu na Uthiru, mnaijua vizuri hapo. Polisi walikuwa wanatoa watu, not that walikuwa wanaleta vurugu au nini, but walikuwa wanatoa tu watu wasikae pale. Yeah, but ukiangalia vizuri pia Nairobi CBD wale kuna mabasi hizo za tunasemaga long distance hizo kutoka up country zile zilikuwa zinafika, haziruhusiwi kabisa kuingia CBD. In fact watu walikuwa wanashukia tu huko nyuma. Yeah, so tukiangalia Moi Avenue, Moi Avenue hawakutaka kabisa watu. In fact kuna group of protesters ambao wamekamatwa pale. Yes, so nikiangalia bado tu Nairobi, Uhuru Highway, pale kuna watu tayari walikuwa wameanza kumarch Lakini bado ikawa vigumu kidogo, kwa sababu nimeshakwambia kama kuna kitu hawako wanataka hawa viongozi ni watu wasijikusanye, na kwa sababu wanasaidiwa na hawa maafisa wa polisi ikawa ndo hivyo. Haya, so tukiangalia maybe Magadi Road traffic, tukiangalia mabarabara ya kwenda Rongai pale Galleria, kulikuwa na traffic kubwa kwa sababu magari hayakuwa yanaruhusiwa kuja Nairobi. Umenipata? I mean, CBD sehemu ambapo wanatakiwa kufika. But again baadaye CBD pale ukiangalia Kencom kwa mabasi leo biashara kwanza imekuwa chini sana. Kuna watu walikamatwa pale Kencom na maafisa wa polisi. Yes, so wakapelekwa Central Police Station. Kwa hiyo leo Central Police Station kutakuwa na watu wengi sana. So lakini pia ukiangalia Uhuru Highway watu hawakuwa wanaruhusiwa and ukiangalia United Opposition Motorcade ambao walikuwa pale, hata magari yao hayakuruhusiwa. In fact walienda na pikipiki. Wamefanya press, nimeona, nitakuonyesha hiyo press. Though nimeona Orengo na wenzake walifanikiwa kuingia CBD. I think watu wanafaa kuipata hiyo video ya Orengo, ndo tuingie Kiambu ambapo kuna dramas kadhaa au drama kadhaa ambayo imeendelea.
Tusimame hapa ama media, hakuna watu wa media hapa. Yeah. Okay. Okay, twende mbele basi. Wadhi nyaka Ngong Road kucha. Yeah. Ngong Road huko.
Ngong Road. Oya, Ngong Road, Ngong Road, Ngong Road. Tuende tu mbele tu.
Hapo sawa, hapo sawa. So tuingie Kiambu kidogo. Kiambu polisi walipiga tear gas. Of course kuna protesters ambao walikuwa wanaanza kujikusanya au kukusanyika, but again walikuwa wanakuja Githurai 45 along Thika Road, ikawa bado inakataa, inakuwa ni vigumu sana ndugu yangu. Ehe, lakini pia nizungumzie protesters ambao sasa kulikuwa na running battles, yani mbio huku na kule mpaka na panya mchezo, but pale pale Githurai 45 naijua vizuri. Maafisa wa polisi na wao wakawa wanapigana hapo kidogo na protesters wakisema jamani, nyie tutawakimbiza vibaya sana. Lakini Kiambu town kulikuwa kumetulia, but biashara haziendelei. Biashara ni muhimu sana, biashara ni muhimu sana yani that's the most important thing. Usirisk bana, eh? Hakuna Ruto hata kufanyia eti stock pale wakati watu watakuwa washaiba. Haya, Tuangalie Kisumu. Kisumu kulikuwa kumetulia sana Kisumu. Traffic ya kawaida tu, biashara zilikuwa zinaendelea. But Mombasa, in fact nimeona Mombasa, watu walikuwa wanafanya maandamano lakini ya amani sana. Nimependa walivyowa treat maafisa wa polisi wa Mombasa, very big shout out popote pale mlipo, wamefanya kazi nzuri sana ya wale walikuwa wanafanya pale kwa zile matembo tembo zile. Hawa watu walikuwa wanafanya maandamano wakiwa peaceful sana yani. Ehe, Trans Nzoia kulikuwa natembea, tuangalie kulikuwa kunaendaje. Kiminini town mambo hayakuwa mengi. Biashara pia hazijaendelea sana vile, but again kaunti ya Nakuru, unajua kaunti ya Nakuru inakuwa moja kati ya zile sehemu ambazo tukiwa na shughuli serious kama hizi watu waga wanajitokeza kwa sababu ni town ambayo ina watu wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. But again nani kuna activists ambao niliwaona pale kwa street walikuwa wana march along Kenyatta Avenue, but anti-riot police nao walikuwa rada, yani walikuwa pale wanangojea tu kitu kitokee. Hebu twende kwa Mnyoro huko Nyeri kidogo. So Nyeri, taarifa kutoka Nyeri ni kwamba kulikuwa na almost 100 private security guards ambao walisema hapa Nyeri town tunalinda biashara zetu before hata maafisa wa polisi wafike. Yes, na ikawa hivyo, but watu wanaambiwa wawe makini sana wawe makini sana kwa sababu kuna goons ambao wametumwa na wanaweza wakafanya vitu ambavyo sio vya kweli, yani sio vitu vizuri. Sio kama tunaelewana ndugu zangu. But again najaribu kuangalia hapa hata kwenye vyombo vingine vya habari ambao wako live tuone kama kuna kitu kingine kimetokea. Tunashukuru Mungu kuanzia asubuhi maandamano inaanza, hatujaona kitu kingine kama sijui mtu ampigwa risasi bado. Bado. So I think that's the most important thing. Mambo ya kuua ua watu hiyo ndo kidogo tulikuwa tunasema hapana, yani sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. So sawa, ndo kama hivyo. Mi sijaona kama kuna kitu kingine tofauti ambacho sijakwambia mtazamaji wangu. Nini Karatina? Bado. Watu wa bodaboda nimeona wanalia leo bana, biashara sio nzuri. Pale parliament kulikuwa na watu ambao tayari walikuwa washafika wamekamatwa. Nini tena? Nini? Martha Karua nimeona anasema polisi mmefanya holiday ikawa nzuri. Unajua polisi na wao ndo wamefanya vitu vikawa wasi. But again hawakutaka kubahatisha. Hiyo kublock block mabarabara hiyo tayari walikuwa wanaambia watu msiingie town, msiende huku, msiingie vipi. Bas automatic tu ilikuwa ni kama holiday like, umenielewa? Hawakutaka kabisa watu watembee. So Martha hapo ameshukuru maafisa wa polisi. Nimeona pale Nairobi CBD, yani watu walikuwa wanakamatwa, yani haijalishi kama usi ulikuwa peaceful au ni ulikuwa unakamatwa mara moja. Nimeona boss pia wa polisi huyu anaitwa nani? Kanja. Anasema eti hawakuambiwa. Tunawajua Ruto tunamjua anaogopa. Next year God willing we shall formalize hiyo June 25 eh. But Babu Owino on the other side anasema vijana obvious leo vijana wengi sana watakamatwa. So Babu nimemwona anasema there is no problem. Kama mtakamatwa lawyers wako tayari. Lawyers wako tayari na watakuwa wanawatetea. Kwa hiyo msikwe mna wasiwasi nyingi nini, hapana. Bado watashughulikiwa tu hata kama ndio hivyo watakuwa wamefanya nini, wamekamatwa. But nimeona Martha anasema just fix the country and the headlines will fix. Ruto analalamikia vyombo vya habari kuandika headlines ambazo zinaonekana kama kumfanya aonekane vibaya au mbaya. But again sasa si ni mbaya, mambo yake ndo haja fix. Kama angekuwa amefix mambo hatungekuwa tunavurutana. Sidhani kama tungekuwa tunavurutana. Anyway, mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu, sina kitu kingine cha kuongezea. Press imefanyika, watu wanatakiwa kusikiliza kilichosemwa hapa na hawa viongozi, alafu tupatane kwenye video ambayo inafuata in case kama kuna kitu kitatokea mpya.
But all I wanted to say is that Kenyans have made us proud. You have made the families and the relatives and the friends of those who lost loved ones proud, because on this day you have stood Together with them in commemoration of their loved ones 2 years ago, and those who were injured and maimed, and those who had properties damaged 2 years ago because of acts of impunity and police brutality. I must say overall today was a successful day and continues to be a successful day. We have reports of participation in this commemoration in the whole country, including Mombasa, and you've seen what has happened in Nairobi, in Western Kenya, in Rift Valley, and also in Nyanza, in places like Kisumu, Ahero, and all these places have shown a spirit of patriotism. And as we said, Kenyans have listened to Mama Kennedy, because when we went to present the papers, the petition and the notice to the police, she asked that today be a public holiday. And we have done the rounds in town all over. There are no activities going on. And people have either come out or stayed at home. So we want to thank Kenyans for their patriotism. But I've noticed in town there are goons who have been organized and they're being escorted by the police to harass those who are standing together with the families in solidarity. This is contrary to what the assurances given by the Cabinet Secretary for Interior and the leadership of the police. Goonism, it is now clear without a doubt, is an agenda that has been propounded and implemented by the government. And I don't know what President Ruto wants Kenya to be. Having sent policemen to Haiti, I would have thought that he would not want Kenya to be like Haiti. In Haiti, they created an alternative militia known as Tonton Macoute. And here in Kenya, those that are in government, led by the president, are using goons to try and interfere with the peaceful demonstrations which are guaranteed under Article 37 of the Constitution. And Kenyans need to enjoy fully the right to demonstrate, picket, and to present petitions. Today, what I've seen is an interference with the exercise of that right. We wanted actually to lay the wreaths on the grounds, the precincts of Parliament. That was not possible because Parliament was barricaded and the whole town was actually barricaded. It was reminding me of Baghdad at one point, where every single institution was barricaded because of the war that was going on in Iraq. In Nairobi, I felt like being in a war zone. The fence that was put around Parliament, instead of being the people's palace for legislation and the people's house for making laws, it was completely barricaded with a wire fence and a cohort of dozens and dozens of policemen. So I want to say in conclusion that this thing will continue next year and in subsequent years. We were told that today was going to be a normal day. It was not a normal day. And you don't talk about a normal day when people have been killed. This is a day when people were brutally murdered and assassinated. It can't be a normal day unless we do not live by the values and principles of the Constitution. So Kenyans decided that today was not going to be a normal day with normal activities. It was essentially a public holiday. It was a day when we honored those that we lost 2 years ago. So I want to thank you.
And continue to urge Kenyans as we speak now to continue keeping away from activities, the normal activities, and also to continue to protest and demonstrate until the end of the day today at 6:30 p.m. They should continue wherever they are, and they should be proud of being Kenyans, living under a constitution which says in Article 19 that the Bill of Rights is an integral part of Kenya's democratic system. Kasongo, we have said and said that because of the sins he has committed to the people of Kenya, he is a one-term president. And we, together with our friends in the opposition and the movement for change, we are going to make sure that that objective, that political objective is realized. Asanteni sana. I'll ask my colleague, the way you spoke earlier in an earlier press conference, Eugene Wamalwa, Honorable Eugene Wamalwa, the party leader of the Democratic Party of Kenya and Democratic Alliance Party of Kenya, and Mama Kennedy to say one or two things. Please, Waziri, come and sit there.
Thank you very much, Governor Orengo and members of the Fourth Estate. We had already addressed an earlier press conference before starting the march. And I just want to thank the media and all those who are courageous enough to come out today to join the families. Amongst them is the mother of the youngest victim of the 25th June killing, Kennedy Onyango's mother. You do recall he was only 12 years and he took the highest number of bullets. When we started the march today, Mama Kennedy told President Ruto and his government that they were here to commemorate, to remember their children, to honor their heroes, and they did not want the violence or the threats to prevent them from enjoying that constitutional right under Article 37. We are happy that the march has been successful. The march to Parliament was peaceful, and the people have demonstrated, as Governor Orengo has said, that when the people say it will be a public holiday, they have the last say. And today it has turned out to be a public holiday. And as the incoming government, we will ensure that future memorials on this day will be formalized as a public holiday to celebrate the courage of our young people who came out to demand good governance, to demand accountability. So today's march was a march for justice, a march for accountability. It's not enough that this government has given 3 million shillings to the families. What the families are asking for is justice. That the rogue officers who shot and killed these children, the investigations, the arrests, the prosecution be done so that each family can get justice, and that all those who misuse their firearms and who took away young lives are held to account now and in future. The other issue is that apart from the families, those who are injured, who have received some compensation, we do know that there are others who are abducted, who are tortured by the same police, who are traumatized up to now and have not recovered. Not a shilling was given to this category of victims of police violence. There are also enforced disappearances. Today we are with the mothers, about three of them whose children disappeared in those demonstrations. Again, this government has not deemed it fit to allocate or direct any resources towards compensation of the victims of enforced disappearances. So we would be holding hands with the families in their quest for justice, in going forward to ensure that all those victims affected, those who lost their lives and limb, those who are abducted and tortured, and those who have disappeared never to be recovered, that all those equally deserve justice and compensation. So let me allow the mother to also speak on behalf of other parents who are still mourning their children. Asanteni sana.
Kennedy alikufa, ulikuja mpaka kwangu na ulisimama na mimi. Naona bado umesimama na mimi, na naona wanasema eti mnaingilia kati yetu, lakini mimi naona ni kama umesimama na mimi. Ulianza kusimama na mimi kutoka mwanzo na mpaka leo, na siku ya leo ilikuwa siku yetu ya makumbusho, na tulisema ni holiday, na sio leo tu, last year, leo, milele na milele. Hata tukufa watoto wetu watafanya hii, itakuwa siku ya makumbusho. Kwa niaba ya wazazi, kwa niaba ya wale wamepotea, kwa niaba ya wote walioumia, mimi ndio niko hapa, wengine wako njiani wanakuja. Tulianza hii kitu vizuri, angalau niliteseka kutoka Rongai nifike hapa. Walianza kufunga Rongai saa 11, sijui ni saa 10. Nimefika hapa kwa neema ya Mungu, nimetembea lakini nimefika. Tulianza kumarch vizuri, kutembea polepole, tukiimba. Na kwanza nimeshukuru sana watu wa media, tulikuwa na hao, lakini tukastuka, kuna sauti sijui masauti tofauti kwa kichwa, wakipiga kelele wakisema eti watu watoke kwa barabara haraka. Shangaa vile tuko wamama, hata tukuwa wengi, hata tukuwa na watu tofauti, hakuna mtu alibeba mara rungu, hakuna mwenye alibeba mawe. Mtu kama alibeba kitu nadhani ni maua na karatasi, lakini walikuja wakatutawanyisha hivi. Hata kufika parliament ilikuwa ngumu, ni kama wawili watatu walifika, wengine hawakufika, walikuja wakatutawanyisha hivi. Lakini nashukuru Mungu na bado nitashukuru Mungu. Mr. President, wacha tu hii June 26 kwa holiday ya watoto wetu tuliowapoteza, lakini tunataka justice. Mimi kama mama, wamama wenzangu, tunataka justice. Hiyo compensation haiwezi rudisha hai, na hata hiyo justice haitarudisha, lakini itatupea amani. 3 million, hata ukigongwa na gari nadhani insurance inalipa hata more than 3 million. Bado narudia kusema sisi ni wanyonge maskini, hata akipewa mfupa atachukua. Lakini tafadhali kuwa mtu wa maneno yako, kumbuka tu kitu moja, sisi unatuua na ni sisi ndio tulikupea kura, na ni sisi tunahitaji kura yetu next year. Alafu mama kama mimi si mama wa kurukaruka kwa barabara, na ni mama kama mimi ndiye alipanga line akiwa anapigwa na jua hapo na njaa akienda kupiga kura, na ndiye atapanga line next year anaenda kupiga kura, na sasa unatuua unatufanyia hivi, ni nini imebaki? Tafadhali toa hao maaskari walioua watoto wetu, at least tukae na amani. Fanya vile manchi zingine wamefanya, wametoa maaskari na hata we umeona, watoe, unawajua. Hakuna kitu tutawafanyia na hakuna kitu watafanyiwa, lakini watie sheria. Tunataka justice. Na hata hiyo compensation unasema, tunasikia mnatangaza watu wamepata, wakina nani? Kama sio mimi, kama sio Mama Rex, kama sio Mama Rex, kama sio hao watu wengine, ni nani? Kama hiyo 3 million ndio hakuna mwenye amepata na nimetangazwa kwa TV imepatikana, na nani ameipata? Kwani ukweli jamani, hata kama uongo, lakini tafadhali hata 50% ikae ukweli. Asante.
Thank you so much. Thank you.
Asante.
I think that brings it to an end.